Amesema jukumu hilo lifanywe kwa pamoja baina ya ZRB na uhamiaji, kwani vianzio vya mapato katika viwanja hivyo vipo vingi, lakini vinakabiliwa na kasoro ndogo ndogo. Aidha, Dr. Salum ameiomba mamlaka ya viwanja vya ndege kujipanga vyema katika kupunguza msongamano wa abiria ambao unaleta usumbufu kwa wasafiri.
Vyanzo vyenyewe, kwa mfano hapa airport, basi kuimarisha huduma hapa airport, lakini pia kupata fedha za kuendeshea serikali kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Kwani saa hii tumepitia sehemu mbalimbali, sehemu ya visa section pale tumeona changamoto iliyokuwepo, na sasa hivi hapa tumemalizia kwenye parking. Tumehisi kwamba kuna uwezekano wa kuongeza ubora wa huduma tunazotoa katika sehemu hizi.
Meneja wa uwanja wa ndege Bi Zainabu Ibrahim amekiri kuwepo kwa msongamano kiwanjani hapo, ambapo amesema kunahitajika ufumbuzi ili kukidhi mahitaji ya kutoa huduma.
Kwa pamoja.
Mbali ya tatizo hili la joto kwa abiria, ni changamoto gani ambazo nyingine zinawakabili kama kiwanja?
Changamoto nyingine ni kuwa na nafasi finyu kutokana na kwamba kumalizika kwa jengo jipya la abiria. Sasa hivi abiria tunapata wengi mno kwa siku, mfano tunaweza tukapata abiria 600, wakati jengo hili tulilonalo lilikisiwa kuwa na abiria 150 kwa wakati mmoja.
Naibu Waziri Ujenzi, Mawasiliano, Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema lengo la serikali ni kuona ukusanyaji wa mapato unakuwa kwa kasi pamoja na kuahidi kuzifanyia kazi changamoto zilizopo.
Naendelea kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa kupitia milango hii, mfano uwanja wa ndege ambao karibuni tu tutataka kuona kwamba Terminal 2 ile inaendelea kujengwa, na kama mnavyojua tuna bandari ambazo pia ni vyanzo vingine vya mapato kwa mizigo, na vile vile tupo katika mpango mkakati wa kujenga bandari mpya ya Mpigaduri. Kwa hiyo vyote hivi tumekuja hapa kumwonyesha Mheshimiwa Waziri, naye kafurahi kwa ziara yetu, tukaona kwamba kila siku tunabadilika na mapato kupitia viwanja vya ndege yanaongezeka.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.